Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports, ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Na leo katika meza ya michezo tumekuletea hii hapa, jeuri ya Mo, Simba yamfuata striker Orlando Pirates. Imefahamika kuwa klabu ya Simba chini ya mwekezaji wake bilionea Mohammed Dewji maarufu Mo imemrudia kwa mara ya pili mshambuliaji raia wa Zambia Justin Shonga mwenye umri wa miaka 23 anayekipiga klabu ya Orlando Pirates ya nchini Afrika Kusini ikitaka kumsajili. Hiyo ni katika kuisuka safu ya ushambuliaji ya Simba baada ya washambuliaji wake Mnyarwanda MEDDIE Kagere na John Bocco makali yao kupungua katika msimu huu wa ligi kuu bara. Itakuwa mara ya pili kwa Simba kumfuata mshambuliaji huyo ambaye kwenye usajili mkubwa wa msimu huu wa ligi kuu bara walishindwana katika dau la usajili kabla ya striker huyo kuamua kubaki kuendelea kukipiga Pirates. Mshambuliaji huyo anasifika kwa kupiga chenga za maudhi anapokuwa uwanjani zaidi ya vile anazozipiga BERNARD MORRISON wa Yanga. Kwa mujibu wa taarifa ambazo gazeti letu la Champion imezipata, Simba imerudi kwa mshambuliaji huyo mwenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao, kupiga chenga na mashuti kwa ajili ya kuanza mazungumzo ya kumsajili. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa Simba tayari wametangaziwa dau la shilingi milioni 800 kama wanania kweli ya kumsajili, ambayo msimu uliopita walishindwa kuitoa kutokana na kubanwa mkataba Pirates. Mtoa taarifa huyo ameongeza kuwa Simba wamefikia hatua ya kumrudia Shonga baada ya kumuona kiungo mshambuliaji wa Yanga Mgana BERNARD MORRISON aliyekuwa anaichezea Pirates akifanya vyema Jangwani. Na nukuu, tangu kocha anakuja alipendekeza uongozi usajili wa washambuliaji wazuri wenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao, lakini mipango imekuwa tofauti ni baada ya dirisha dogo la usajili kufungwa. Hivyo uongozi umeona umuhimu mkubwa wa kurudi kwa Shonga kwa ajili ya kuanza naye mazungumzo ya awali kwa ajili ya kumsajili, na hivi sasa wapo tayari kwenye mazungumzo mazuri. Kama mambo yakienda vizuri basi atasaini, lakini hivi sasa wanasumbuana katika dau la usajili. Lengo ni kuona wanakuwa na washambuliaji wazuri wenye uwezo wa kufunga mabao. Kwa mujibu wa mtoa taarifa wetu, kocha wa Simba Mbelgiji SVEN VANDERBROECK hivi karibuni alikiri kuwa kuna tatizo kwenye safu ya ushambuliaji kwani imekuwa ikikosa mabao mengi ya wazi. Na mnukuu kocha wa Simba SVEN VANDERBROECK, nahitaji washambuliaji wengi wenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao watakaosaidiana na Kagere na Bocco. Hilo lipo wazi kabisa, kwani washambuliaji wangu wanashindwa kuzitumia nafasi nyingi ambazo tumekuwa tukizipata katika michezo ya ligi iliyopita. Hayo ndo maneno ya kocha SVEN VANDERBROECK. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Oya fungua, oya fungua. Oya fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.